Mheshimiwa Ndugai, umetimiza wajibu wako kwa uaminifu. Mema uliyoyatenda yataendelea kuishi kupitia sisi tuliobaki. Leo tunakuaga, lakini kumbukumbu zako zitabaki milele mioyoni mwetu. Na wako watu si wengi, wachache, ambao wamesema mambo yenye kuumiza, kuumiza familia, lakini kuumiza watu tuliokufahamu. Nataka kusema nanyi Watanzania wenzangu ambao sisi ni wengi zaidi, kama ambavyo neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 18, usiogope kwa sababu walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Watu tulioelewa kazi nzuri, kazi bora, kazi ya kujitolea ulioifanya, sisi ni wengi kuliko wanaobeza. Sisi ni wengi kuliko wasemayo yasiyopendeza. Lakini pia kwa sababu hapa wakati viongozi wetu wakituombea, wamemwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakatuombea na sisi wasaidizi wake. Kwa kutumia neno hili nikutie moyo pia Mheshimiwa Rais. Ninayo imani kwamba jana umeona kwa sehemu wana Dodoma walivyojitokeza kwa wingi hapa kukunga mkono. Hiyo ni kuonesha kwamba walio upande wako ni wengi kuliko walio kinyume nawe, na sisi tulio upande wako tuko wengi kuliko wao. Hivyo Mheshimiwa Rais, usiogope. Job Ndugai, pumzika salama, kiongozi wetu, mlezi wetu, rafiki yetu, baba yetu, mpendwa wetu na ndugu yetu, kama ulivyopenda wote kutuita ndugu zako. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Mheshimiwa Rais, kwa fursa hii niliyopewa kusimama hapa kusema salamu hizi, naomba pia uniruhusu utaratibu ambao alikuwa ameuanzisha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai wa kuwapa majoo kwa ajili ya ukumbusho maspika ambao wamemaliza muda wao. Tulifanya hivyo kwa Mheshimiwa Msekwa, lakini pia tulifanya hivyo kwa Mheshimiwa Sitta, tulimkabidhi mke wake Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta, lakini pia tumefanya hivyo kwa mama yetu Mama Anne Makinda, na yeye tulimkabidhi. Sasa naomba nitumie fursa hii kwa sababu marehemu ama hayati Job Yustino Ndugai tunaagana naye leo hapa kama bunge, basi nitumie fursa hii kumkabidhi mke wa marehemu kwa niaba ya familia ili ikawe kumbukumbu kwa ajili ya familia hii kwa utumishi wa miaka 25 ambayo Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amelitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ametumikia nafasi ya uspika.
Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakwenda kukabidhi joho kwa Dr. Fatma Ramadhani Mganga, mjane wa hayati Job Yustino Ndugai, kwa niaba ya familia na kwa wanafamilia wote, kama alivyoeleza, ikiwa ni ishara ya kumbukumbu ya kazi kubwa iliyofanywa na hayati Job Yustino Ndugai, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.